Jakaranda ni mahali imejulikana, hatutakangi mchezo. Ukiona mahali kuna mchezo, tunaingia tunaziba. Mimi nika hapa, nilikuwa nimekaa hapo kando, nimesikia mkaaji wa hapa amejieleza mzuri na nimesikia uchungu sana. Number one, katiba yetu ya Kenya inaeleza kinagaubaga mzuri sana. Huo ulipigia upinzani serikali kura, huo huku wapigia, lazima upate maendeleo.
Ok imi hat.
Mkuwe na kura, msikuwe na kura, ni jukumu ya MCA wa hapa kuleta hapa maendeleo. Jambo la pili, mimi nimehuzunika na bado hiyo kitu sasa itabidi tuongee. Nataka niambie OCS wa hapa ya kwamba wale vijana wanakaa kwa hii fence ya Jakaranda watolewe waende kazi, kwa sababu haiwezi kuwa vijana wanaamuka asubuhi wako kwa hiyo fence na wanashinda hapo kutoka asubuhi mpaka jioni. Hao ndio wanaziba hiyo sewage ili wapewe pesa wafungue. Mkishawapea pesa after one week tena wanaziba. Tunaomba OCS wa hapa pamoja na mbunge wa hapa Mheshimiwa Babu Owino ambayo tunaheshimu na serikali yetu ya government. Kuna vijana wanakaa kwa hii fence wanathreaten watu sana. Saa moja ikifika huwezi pita hapo, na hii jakaranda ilikuwa jakaranda mzuri sana. So mimi naomba vijana wale wanakaa kwa hiyo fence na wanauza madawa za kulevya, si ati hatujui, tunajua, na hiyo ndio biashara mnafanya. Mnauza pale bank, mnauza madawa za kulevya. Mtuambie OCS wa hapa atuambie. Sasa zile hao vijana wanakaa kwa hiyo fence kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanalipa aje nyumba, wanakula aje, wanatoa wapi pesa? Sasa zile watu wana hustle kwenda kutafuta kazi au kazi yao, vitanda zao ziko hapo, nyumba zao ziko kwa hiyo fence. Tunaomba MCA hapa Magobo ni Mluya mwenzangu, na mimi siwezi ona giza nikunie kwa nyumba kwa sababu ni Mluya. Tunaomba MCA hapa treat watu kama kiongozi, wacha kutreat watu kama mang'ombe. Huyu mama venye ameeleza na hii budget ya hii barabara venye pesa ilitoka, lazima utuelezee ilienda wapi, kwa sababu hakuna sheria ambayo inasema ati wewe ukuwe MCA ufanye vitu venye unataka, na mwananchi wa kawaida akiwa akifanya kitu anaenda inda. Sisi tunafanyanga hapo makosa tunashikwa. Kama MCA amekula pesa hii barabara, lazima aajibike, aende Senate, apitie ile mikondo Gachagua sahii anapitia ndani, kwa sababu saa hii sisi hatutaki mchezo na enough is enough. Hawa watu wanatoa tax na kila mtu ako na haki ya kuongea, na sisi pia tuko na haki. Najua mtaanza kupiga porojo, tumelipwa, tumefanya nini, but kama wewe unaweza ona pia unaweza lipwe uongee, kuja ulipwe na uongee. Sisi tuko hapa kwa niaba ya wananchi, kutetea wananchi, kwa sababu hii ni estate na estate ni mahali nafaa iheshimiwe. Estate ni kwa wadosi, na kama estate kuna harufu, tutapata ugonjwa ambayo haina tiba. Mwisho najaribu tu kuambia OCS, na mimi nikitoka hapa naenda kwa OCS. Lazima hii maneno tufuatilie, kwa sababu tumeshajua kuna pesa inatembea, kuna pesa inatembeanga kwa vijana ili wafanye kitu fulani. Naambia OCS wa hapa na mkubwa wa DCI wa hapa, naenda hapa kwa OCS, nikitoka hapa naenda Matopeni kwa mkubwa wa DCI, ya kwamba Jakaranda sio nyumba ya mtu. Hii fence nyuma hapa fence, hao vijana wote wafagiliwe, kila mtu ako na kwao. Hakuna mtu alizaliwa hii Nairobi. Hata kama umezaliwa, ulizaliwa kwa nyumba, haukuzaliwa kwa kichaka. So mimi naomba wale ambao wamesimamia security ya hapa Jakaranda ya kwamba mimi kama Nuru Okanga ambaye ni kijana mdogo sana, hii ukuta hii ya fence nyuma ya hii Jakaranda, vijana wote wale wanakaa hapa wafagiliwe, kila mtu aende kazi, kila mtu aende kazi. Hii mambo ya kuchukua mamawe mkiziba sewage ili mlipwe after one week mnafunika, tutakuja kukabiliana na nyinyi one on one na tuwabembelezi, na kama tunaweza amua tuwakimbize hiyo fence, hamtakaa hapo. Hii ni estate na lazima hao wakaaji waheshimiwe, wanalipa rent, wanalipa ushuru, wanafanya kila kitu. Haiwezi kuwa watu watatu, watu wawili wakae mahali wawe muwe mnafanya hizo vitu mnafanya, mnafunga sewage aje? Sewage inaweza fungwa aje? Ati mpewe pesa? My friend, chuma hii niko motoni na imeshafika wakati kama huwezi komboa nyumba ya kukaa ndani, uende ushago. And that is my opinion. I rest my case.